Haya basi, ni masuala ya burudani, na hivi leo basi tunaelekea huko Zimbabwe ambapo filamu mpya kwa jina la Cook Off iliyoanza kuonyeshwa siku ya Jumamosi katika mtandao wa Netflix huenda ikafungua mlango mpya wa kimataifa kwa tasnia hiyo ya filamu. Tuungane basi na Harrison Kamau kutupasha zaidi kutoka Silver Spring, Maryland.
I love you.
Mara nyingi ripoti zinazochapa vyombo vya habari kuhusu Zimbabwe ni matatizo ya kiuchumi au kisiasa, lakini sasa filamu mpya ya Cook Off huenda ikaleta mtazamo tofauti kuhusu taifa hilo la kusini mwa Afrika. Produsa wa filamu hiyo ana haya ya kusema.
We also fall in love.
Sisi pia tuna mapenzi, tunapenda chakula kizuri pamoja na hadithi za kuvutia. Sisi ni wanadamu pia.
I'm gonna kick your butt.
Njagu anasema kuwa alifaulu kutengeneza filamu hiyo iliyotumia bajeti ya dola za Kimarekani 8,000 pekee kwa kutumia ushawishi wake kuwarai washikadau kutia saini kandarasi kwa maelewano kuwa watasubiri malipo, wakiwemo wamiliki wa kampuni zilizotoa vifaa. Filamu hiyo ilitengenezwa mwaka wa 2017 ingawa ni watu wachache tu nchini Zimbabwe waliosikia kuihusu licha ya kushinda tuzo kadhaa kwenye tamasha za filamu za kimataifa katika mataifa tofauti kama vile Uholanzi, Afrika Kusini na Marekani. Kila kitu kilibadilika miezi 2.5 iliyopita pale kampuni maarufu ya streaming ya Netflix yenye wateja milioni 189 wanaolipia ilipoamua kuchukua movie hiyo.
Cook Off being on Netflix.
Kukubalika kwa Cook Off na kampuni ya Netflix ni hatua kubwa sana kwa Zimbabwe. Ni nafasi ya taifa letu kubisha hodi kwenye milango ya kimataifa. Mimi mwenyewe nimetembea sana sehemu nyingi za ulimwengu na kukutana na watu wengi, lakini kila nilipowaeleza mimi ni mtengeneza filamu kutoka Zimbabwe, wengi walishangaa na kusema kuwa hawajawahi kutazama filamu kutoka huko.
Sasa hivi watengeneza filamu ya Cook Off wako kwenye mashauriano na Netflix kuhusu utengenezaji wa filamu zaidi kutoka Zimbabwe, wakati televisheni tofauti barani Afrika, Ulaya na Marekani zikikimbia kuirusha. Huenda huu ukawa ukurasa mpya kwenye tasnia ya utumbuizaji ya Zimbabwe, wakati taifa hilo likijitahidi kuvutia wawekezaji wa kimataifa ili kufufua uchumi wake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.